Awali ya yote ni habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Martha. Mamia ya watu wamefariki dunia nchini Canada wakati hali ya joto kote kusini magharibi mwa Pasifiki ikiendelea kuongezeka. Polisi katika eneo la British Columbia wanasema wamepokea taarifa za vifo vya ghafla ya watu 70 tangu Jumatatu na wengi wao ni wazee. Ongezeko la joto kali ambalo limevuka nyuzi joto 49 ambalo linatokea kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha zaidi ya miaka 80 limeleta athari kubwa kwa maisha ya binadamu. Shirika la misaada la kimataifa la Save the Children linasema watoto kaskazini mwa Msumbiji waliohama makazi yao kutokana na matendo ya wanamgambo wa Kiislamu wameumizwa na yale walioyapitia. Save the Children imekuwa ikikusanya shuhuda za watoto wa Msumbiji. Inasema wengine wamepitia unyanyasaji uliokithiri na wazazi wao kuuawa na wanamgambo. Taarifa zaidi na Florian Kaijage.
Zaidi ya theluthi moja ya watoto milioni 1 nchini humo wamehama makazi yao kutokana na mzozo ulioanza mwaka 2017. Shirika hilo limesema tabia ya watoto hao hubadilika mara kwa mara na wengine hawawezi kupona kama watapata tiba ya afya ya akili. Wanamgambo hao wa Kiislamu wanaojulikana kwa wenyeji kama Al-Shabaab wanaaminika kuhusishwa na kundi la Islamic State walianza kujulikana kimataifa Machi mwaka huu walipouteka mji wa Palma karibu na visima vikubwa vya gesi ya asili.
Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kuwa vita vya miaka 70 vya China kutokomeza ugonjwa wa malaria hatimaye vimemalizika na taifa hilo sasa halina kabisa malaria. Taifa hilo limetangazwa kumaliza malaria baada ya kutoripoti maambukizi yoyote ya malaria kwa miaka 4. China inakuwa taifa la kwanza katika eneo la Pasifiki ya Magharibi kufikia hatua kutokomeza malaria tangu mwaka 1980. WHO imesema juhudi za China zimekuwa na athari chanya kwa dunia nzima. Na wapiganaji wa vikosi vya waasi katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia wanaendelea kusonga mbele baada ya kudhibiti tena mji mkuu wa jimbo hilo Mekele kutoka kwa vikosi vya serikali. Kulingana na maafisa wa Umoja Mataifa, waasi hao sasa wameingia katika mji wa Shire, takriban kilomita 140 kaskazini magharibi mwa Ethiopia. Wanajeshi wa Eritrea wanaunga mkono jeshi la Ethiopia hapo awali walikuwa wameutelekeza mji huo. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Nile FM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga na tuanzie nchini Canada. Mamia ya watu wamefariki nchini Canada wakati hali ya joto kote kusini magharibi mwa Pasifiki ikiendelea kuvunja rekodi za juu. Polisi katika eneo la British Columbia wanasema wamepokea taarifa za zaidi ya vifo 70 vya ghafla tangu Jumatatu, wengi waliofariki wakiwa ni wazee. Inaarifiwa kwamba joto kali ambalo limevuka nyuzi joto 49 ambalo linatokea mara ya kwanza kwa kipindi cha zaidi ya miaka 80 limeleta athari kubwa kwa maisha ya binadamu na hata miundombinu. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Siku ya Jumanne, Canada ilirekodi tena joto lake la juu kabisa kwa siku ya tatu likifikia nyuzi joto 49.5 huko Lytton, British Columbia. Kabla ya wiki hii, joto nchini Canada halikuwahi kufikia kiwango cha nyuzi joto 45. Kulingana na ofisi ya hali ya hewa ya Canada, joto linaaminika kuwa limesababisha vifo vya watu 69 katika vitongoji vya Vancouver vya Burnaby na Surrey. Katika baadhi ya sehemu, imekuwa ngumu kwa wakazi wa maeneo hayo kutoka nje ya nyumba zao. Ofisi ya hali ya hewa nchini Canada imetoa onyo la joto kwa majimbo ya British Columbia na Alberta pamoja na maeneo ya Saskatchewan, wilaya za kaskazini magharibi na sehemu ya Yukon.
Unfortunately,
Isivyo bahati, kile tunachokiona katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa Canada sio kitu cha kawaida. Kinaendana na kile ambacho wataalamu wa hali ya hewa wamekuwa wakikizungumzia kwa miaka mingi. Hali hii ni mbaya na inaweza kuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo wakati huu ambapo tunapambana kupata suluhisho la haraka, ni vyema kila mmoja akachukua tahadhari ili kuendana na hali hii ambayo hatujaizoea na ni mpya.
adjust to this new future.
Joto katika miji ya Marekani ya Portland na Seattle imefikia viwango vya juu zaidi tangu rekodi ya mwaka 1940. Wataalamu wa hali ya hewa wanasema athari hizi zinatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, utunzaji wa mazingira pamoja na ukosefu wa miti ya kutosha, na kuonya kuwa huenda hali hiyo ikazikumba sehemu nyingine duniani.
Taarifa yake Esther Luambano. Serikali ya Rwanda imetangaza hatua za ziada za kuzuia maambukizi ya korona kufuatia kuibuka kwa wimbi jipya kote nchini humo. Taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu imesema amri ya kutotoka nje itaanza kutekelezwa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 10 asubuhi kuanzia Julai mosi. Idadi ya maambukizi pamoja na vifo vitokanavyo na virusi vya korona imekuwa ikipanda siku hadi siku. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wa BBC Yves Bucyana akiwa mjini Kigali.
Hatua hizo mpya zitafanyika katika mji mkuu Kigali na wilaya nyingine 8 za mikoa mbalimbali nchini. Tangazo lililotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu Edouard Ngirente limesema kwamba tangu kesho tarehe 1 mwezi Julai, amri ya kutotoka nje itaanza kutekelezwa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 10 asubuhi. Shule zote na mikusanyiko mikubwa kama ibada pia zimeamrishwa kufunga, na vilevile ziara za familia na sherehe za ndoa ni marufuku. Katika mkutano na waandishi wa habari, waziri wa afya Dr. Daniel Ngamije amesema kwamba idadi ya wagonjwa katika kipindi cha mwezi mmoja iliongezeka mara 4 ikilinganishwa na idadi iliyokuwepo kabla ya mwezi wa 6. Waziri wa afya kwa mara nyingine amejizuia kuthibitisha wala kukanusha kuwepo hapa nchini Rwanda kwa aina mpya ya virusi vya korona.
Rya new variant, kandi koko niba variant y'Abahinde iri mu Rwanda no mu bindi bihugu duturanye, nta gitangaza bishobora kuyumva mu Rwanda, birashoboka uretse n'iyo ngiyo nk'uko nari mbivuze, ibi virusi bigenda bihindura bihinduranya kugira ngo bibashe kubaho nayo, kuko nibwo buryo bwayo bwo kugira ngo ihangane n'inkingo n'ibindi n'imiti ihari, kugira ngo ariko uburyo bwayo bwo kugira ngo ihangane n'inkingo n'izindi.
Kuhusu aina mpya ya virusi, utafiti bado unafanyika, lakini kama aina mpya ya COVID-19 kutoka India ipo katika nchi jirani, sidhani kwamba litakuwa jambo la kushangaza hata ikiwepo nchini Rwanda. Ni jambo linalowezekana. Ni vizuri tujue kwamba virusi hivi vinajibadilisha sana ili viweze kuendelea kuishi mnamo wakati huu ambapo sehemu zote chanjo zinatolewa. La muhimu kwa sasa ni kufuata masharti yanayotolewa na mamlaka za afya.
Shule zimefungwa wakati ambapo wanafunzi wakijiandaa kufanya mitihani ya kitaifa. Tangazo la waziri mkuu limesema kwamba watatangaziwa mipango ya mitihani hiyo muda ukiwadia. Masharti hayo zaidi yamekuta mengine yaliyowekwa wiki moja tu iliyopita, ambayo ni pamoja na marufuku ya kusafiri baina ya mji wa Kigali na mikoa mingine na safari za kutoka wilaya moja hadi nyingine.
Ni taarifa yake Yves Bucyana. Na sasa tuelekee nchini Tanzania. Serikali ya Tanzania pamoja na wadau wa mazingira nchini humo imefufua mpango wa kitaifa wa kupambana na uchafuzi wa mazingira, hasa umwagikaji wa mafuta baharini na katika eneo la maziwa makuu. Serikali imesema imeona umuhimu wa kuwa na mpango huo baada ya kuongezeka kwa matumizi ya maji katika usafiri wa abiria na bidhaa. Mwandishi wetu Abubakar Famau ana taarifa zaidi.
Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la uchafuzi wa bahari na maziwa makuu kutokana na ajali za meli zinazotokea katika maeneo hayo, hivyo kuathiri shughuli za kiuchumi na viumbe vya majini. Kutokana na athari hizo, Stella Joshua Katondo ambaye ni mkurugenzi wa usalama na mazingira kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi amesisitiza kuwepo kwa nyenzo zitakazosaidia kukabiliana na janga hilo pindi linapotokea.
Tusisubiri pale ajali inatokea, lakini pindi ajali imetokea, tunafanyaje kuondoa tatizo hilo? Hilo ndio lengo, kwamba kazi ya uondoshaji mafuta pale ajali inapotokea ifanyike kwa utaratibu ili kuwa haraka na kuondosha tatizo hilo.
Alfred Wariana ambaye ni kaimu msajili wa meli anasema mpango huu pia unalenga kuandaa mazingira ya nchi kuomba msaada iwapo imeshindwa kukabiliana na janga la umwagikaji wa mafuta.
Lakini huu mpango pia unaenda mbali kwamba pale patakapotokea incident kubwa, unajenga ule mpango wa kuomba misaada na kushirikiana na mataifa mengine ili kuweza kupambana na hayo mafuta yaliyomwagika ili kuyaondoa kwa wakati na kwa haraka yasiweze kuleta madhara makubwa kwenye maeneo ya maji ya Tanzania na maeneo ya maji ya nchi jirani.
Kikao hicho kilichoandaliwa na shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC pia kimehudhuriwa na wadau wengine wa mazingira na masuala ya mifugo na uvuvi. Hawa ni baadhi ya washiriki.
Kwa majina anaitwa Dr. Patricia Njele, ni mkuu wa idara ya mifugo na uvuvi manispaa ya Kinondoni. Matarajio yetu ya msingi ni kwamba tupate ule mpango ulioandaliwa ambao umefanyiwa mapitio ili tuweze kuutumia, lakini pia kushiriki kujua nini hasa kiko ndani ya mpango na vile vile tuweze kuutekeleza, yani kushiriki kikamilifu wakati wa utekelezaji wake.
Mpango huu unakuja wakati ambapo tayari Tanzania na Uganda wameingia mkataba wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi lenye urefu wa kilomita 1145. Wataalamu wanasema mradi huu unaweza kuleta tishio la umwagikaji wa mafuta.
Ni taarifa yake Abubakar Famau. Na sasa tujitupe viwanjani na David Nkya.
Nimefika, au sio?
Karibu.
Una lolote la kuniambia ulikuwa ukizungumzia masuala ya historia hapa, au sio?
Ni hapo viwanjani.
Oh yes.
Asante sana Martha Saranga, na haujambo msikilizaji, bila shaka popote pale ulipo. Tuanzie na kuangazia kabumbu ama soka, si ndio bana?
Naam.
Ulikuwa usiku mmoja kabisa mkali kwa mashabiki wa timu ya taifa ya England baada ya timu yake kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya miamba ya Ulaya Ujerumani. Magoli ya England yakifungwa na Raheem Sterling pamoja na Harry Kane.
Shaw is driving forward. Harry Kane wants it played into him. He chooses Grealish instead. It's Grealish. It's Kane. England have a 2-goal lead. Harry Kane has faced so many questions. Harry Kane has his first goal of the European Championships.
Naam, anasema ni historia mpya imeandikwa katika kabumbu la Uingereza. Mchezo mwingine ulikuwa ni baina ya Sweden walipokea kichapo cha 2-1 kutoka kwa Ukraine. Alexander Zinchenko huyu wa Man City akifunga magoli yote mawili. Kwingineko basi, mkali wa tennis Serena Williams amethibitisha kukata tamaa katika mbio za kupambania Grand Slam baada ya kupata jeraha ambalo litamfanya kushindwa kuendelea na michuano kwa muda mrefu. Williams alicheza dhidi ya Alexandra Sasanovic kabla ya kuanguka na kujigonga mguu katika mzunguko wa tano. Williams mwenye miaka 39 amesema ilikuwa lazima staafu mchezo huo kwa heshima, lakini huenda hilo lisifanikiwe. Williams miongoni mwa wachezaji ambao wanawake wameng'ara vilivyo katika mchezo wa tennis duniani. Katika ndondi ama ugomvi unaolipa ish ish, huu unaitwa hii. Deontay Wilder amesema kwamba Tyson Fury atapigwa kipigo cha mbokoko na hatosahau licha ya yeye kupigwa katika mchezo uliopita. Kama unafuatilia masumbwi Martha, unaweza kuwa unafahamu hili kidogo.
Nafahamu.
Sasa Wilder amesema kwa sasa anafanya mazoezi ya kuongeza misuli ili kuweza kumshughulikia vilivyo Bwana Fury.
Bwana.
Katika mchezo uliopita Wilder inasemekana kwamba alipigwa kwa sababu ya kutokuwa na ngumi nzito ambazo zingeweza kumwangusha Fury chini. Sasa Marekani huyo atajaribu kulipiza kisasi baada ya kupoteza dhidi ya Fury wakati wapinzani hao watakapopanda ulingoni Julai 24 pale Las Vegas nchini Marekani. Sasa yeye Fury amejibu akasema kwamba amemwambia Wilder kwamba angalia video yako iliyopita tuliopiga na mimi na wewe, kisha tizama nilichokufanya, alafu ndio upate muda wa kuongea. Hao wote ni mabwana wawili ambao wanarushiana maneno. Kwa ufupi, tetesi za soka. Martha, mlinzi wa Hispania Sergio Ramos mwenye miaka 35 anachunguza maombi aliyoyapata kutoka kwa Manchester City, PSG na Bayern Munich kabla ya kufanya uamuzi kuhusu hatima yake kwenye soka baada ya kuachana klabu ya Real de Madrid. Tottenham Hotspur haina mbadala wa kuongeza kandarasi na ya mkopo na mchezaji wa Gareth Bale mwenye miaka 31 kwa msimu wa pili, na mchezaji huyo anatarajiwa kurudi katika klabu ya Real Madrid ambapo amesalia na mkataba wa miezi 12. Naondoka Martha, eh? Lakini kwa kawaida mitandaoni huwa napitia nikipata nafasi, kuna mambo mengi, si ndio?
Na nini kwani?
Huyu bwana anasema kwamba nimejaribu kusoma novel nikiwa nakunywa juice kama matajiri. Unaelewa eh? Yaani anasoma kile kitabu kwa nakunywa juice, anaweka mguu mmoja juu anakunywa juice.
Alitumia muda gani? Amina.
Anasema sasa nipo dumu la tatu la juice na ndio kwanza nipo kwenye introduction.
Toba.